Mtaguso ulitoa hati 16 za mambo mbalimbali ya msingi kabisa katika imani yetu katika dunia ya leo. Kwa hiyo kama hizi hati zikiwa zinasomwa, zikatafsiriwa vizuri, zikajadiliwa vizuri na kuweka utekelezaji kila mahali, kanisa ingepaswa kuwa limeshabadilika sana. Kwa kweli limekwisha badilika kiasi fulani, lakini kasi yake ingeweza kuongezeka zaidi.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameridhia ombi lililowasilishwa kwake na Askofu Telesphor Mkude wa Jimbo Katoliki la Morogoro nchini Tanzania la kutaka kung'atuka kutoka madarakani. Itakumbukwa kwamba tangu tarehe 12 Februari 2019 majukumu yote ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu Jimbo Katoliki la Morogoro yamekuwa yakisimamiwa na Monsinyo Lazarus Vitalis Msimbe ambaye aliteuliwa na Baba Mtakatifu Francisko kuwa msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro ili kutoa nafasi kwa Askofu Telesphor Mkude ambaye alikuwa bado ni askofu wa jimbo la Morogoro sede plena kushughulikia zaidi afya yake ambayo kwa miaka ya hivi karibuni iliteteleka sana. Itakumbukwa kwamba askofu mstaafu Telesphor Mkude wa Jimbo Katoliki la Morogoro alizaliwa tarehe 30 Novemba mwaka 1945 huko Pinde, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 16 Julai 1972 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa ajili ya Jimbo Katoliki la Morogoro. Tarehe 18 Januari 1988 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga na kuwekwa wakfu tarehe 26 Aprili 1988 na hayati Kardinali Lauriani Rugambwa, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ilipogota tarehe 5 Aprili 1993 tena Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro hadi tarehe 30 Desemba mwaka 2020 Baba Mtakatifu Francisko aliporidhia ombi la kung'atuka kwake kutoka madarakani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kati ya amana na utajiri mkubwa ambao askofu mstaafu Telesphor Mkude wa Jimbo Katoliki la Morogoro ameliachia kanisa la Afrika Mashariki na wale wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili ni tafsiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki kwa lugha ya Kiswahili. Huu ni muhtasari wa kile ambacho Mama Kanisa anakiri na kuamini, anaadhimisha, anaishi na kusali, yaani imani, sakramenti za Kanisa, amri za Mungu na maisha ya sala. Alitekeleza dhamana hii kama mwenyekiti wa idara ya katekesi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Aliwaalika watu wa Mungu ndani na nje ya Tanzania kuipokea, kuisoma na kuitafakari ili umoja katika imani ambayo ni chemchemi na msingi wake ni fumbo la Utatu Mtakatifu uimarishwe na kuenezwa hadi miisho ya dunia. Kwa ufupi kabisa, askofu mstaafu Telesphor Mkude wa Jimbo Katoliki la Morogoro amewaongoza, amewatakatifuza na kuwafundisha watu wa Mungu kama padre kwa muda wa miaka 48 hadi sasa na miaka 32 kama askofu jimbo. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.